Waliosoma ni wengi, tunawaona machoni, wanafanya kazi nyingi mijini na vijijini, pia wanajiajiri.
Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Ijumaa hii ya leo tukaweza kukutana hapa katika kuadhimisha shamra shamra za miaka 60 ya elimu bila malipo. Tumeshirikiana na wenzetu wa KOICA katika shughuli hii muhimu ya mashindano ya sayansi kama sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa ambao taarifa zake zimeshatolewa. Tuseme alhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, nikushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kuridhia kuwa mgeni wetu leo hii. Tunasema asante sana na tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Tunafahamu ukubwa wa majukumu ulionayo na kipindi hichi ambacho Baraza la Wawakilishi linaendelea, na wewe kama mtendaji mkuu wa serikali unakuwa mkali sana, tunafahamu. Lakini Mheshimiwa, heshima kubwa uliotupa leo ya kuhudhuria tukio hili ni ushahidi tosha juu ya msimamo wako na muumini wa matunda ya mapinduzi ya elimu bila malipo wakati tuko kwenye miaka 60 ya mapinduzi. Tunakushukuru sana na tunasema asante sana Mheshimiwa. Lakini Mheshimiwa, hapa tuliokutanisha leo ni mashindano haya ya science. Naomba ni quotation ya mwanafilosofi mmoja katika elimu ambaye alisema hivi, na hili walimu tupo, walimu tupo, walimu tupo, la kwetu hili. Mwanafilosofi huyu alisema, technology will not replace teachers, but teachers who use technology will replace them who do not. That is a principle of technology. Mheshimiwa, katika zama hizi za teknolojia, fani nyingi artificial intelligence ita replace fani nyingi zitakuwa hazina umuhimu, lakini mwalimu hatakuwa replaced kwa sababu atahitajika milele na milele kama mwalimu awepo ili mwanafunzi ajifunze. Kwa mtaalamu huyo akasema technology hata ikuweje haiwezi kumuondoa mwalimu, lakini walimu wanaotumia technology ndio walimu watakaowaondoa wale walimu ambao hawatumii technology. Hiyo ndio principle. Kwa hiyo walimu tuna kazi ya kufanya ya kuona kwamba tuna jukumu la kwenda na wakati, na ndio maana KOICA wamekuja kujengea uwezo Mheshimiwa Makamu katika fani hizi za teknolojia, program mbalimbali za TV, za TEHAMA na redio, na wametupa kompyuta kama vitendea kazi ili tuweze kufanyia kazi walimu na tuweze kwenda na wakati. Mheshimiwa, KOICA wamekuja kuunga mkono jitihada za serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuboresha katika elimu na kuifanya elimu kuwa ya kimtandao zaidi. Niombe sana, niombe sana KOICA, niombe sana Good Neighbors, tuendelee kufanya kazi kwa mashirikiano makubwa, muwe mabalozi wazuri kwa mashirika mengine duniani. Muambie Zanzibar ni njema, atakaye aje. Tunamaanisha tunaposema hivyo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa nikukaribishe ili utupe maelekezo yako na maono yako na maongozo yako katika kutekeleza na kuboresha sekta ya elimu. Mheshimiwa Makamu, karibu sana. Asante.
Kwanza kabisa niungane na wenzangu walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee tukaweza kukutana hapa leo kwenye shughuli hii adhimu ya kukabidhi zawadi kwa washindi wa kitaifa katika mashindano ya sayansi na ubunifu kwa wanafunzi wa skuli za sekondari Zanzibar kwa mwaka 2024. Ndugu washiriki, nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, na timu yake yote kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo Ya Elimu, shirika la Good Neighbors Tanzania na KOICA kwa kuandaa hafla hii na kunialika mimi kuwa mgeni rasmi. Asanteni sana, hongereni sana. Kwanza kwa kuiratibu vizuri shughuli hii kipindi hichi ambacho Baraza la Wawakilishi linaendelea. Nimekuwa sipendi kutoka pale barazani kwenda kufanya shughuli nyingine yoyote isipokuwa zile ambazo nalazimika kuzifanya kutokana na umuhimu wake. Hii ni shughuli moja muhimu, na leo nikaona bora niungane na nanyi katika shughuli hii kutokana na umuhimu wa shughuli hii kwenu, lakini kutokana na umuhimu wa shughuli hii kwa serikali yetu. Kwa hiyo niwashukuru kwanza waandaaji ambao mmeiandaa shughuli hii vizuri sana. Kwa hakika nimefarijika sana. Hata Mheshimiwa Waziri aliponialika kwanza nilimuuliza masuala mengi sana mpaka nikaridhika kwamba shughuli hii kwamba naweza kuja na ina umuhimu mkubwa sana. Na leo nilipofika, wakati wenzetu wa KOICA na Good Neighbors wananipa maelezo pale ndani, nikawa nimeyasikiliza kwa makini, lakini bado akili yangu ikawa ina click naenda kuona nini. Lakini nilipokwenda kuona imenizidishia hamasa kubwa sana. Hongereni sana. Nadhani kila mmoja wetu anaona namna gani kazi kubwa kwenye sekta ya elimu, kwenye miundombinu, lakini kwenye vifaa rais wetu alivyofanya juhudi kubwa, lakini pia kwenye maslahi ya walimu wetu. Ukiwekeza kwenye elimu, hata hao wataalamu wengine lazima wapite huku kwanza, si ndivyo jamani? Utampataje injinia kama hakupita hapa? Kwa hiyo hapa ndio kwenye industry ya kuwaandaa hao wataalamu wengine. Kwa hiyo tunayo haja na hoja ya kuendelea kushika kasi na kuimarika kwenye ile eneo na kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha tunaweza kufika pale ambapo tumekusudia. Natambua mchango mkubwa wa Shirika la Maendeleo la Watu wa Korea Kusini KOICA, ambalo limekuwa mshirika mkubwa wa serikali hapa Zanzibar kwa kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sayansi Zanzibar. Mradi huu umeelezwa hapa, ni mradi wa miaka 4 wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 10 na unatekelezwa na wadau wetu wa maendeleo wa shirika la Good Neighbors Tanzania, UNOPS na NIRAS kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Aidha, mradi huu unaodhaminiwa na KOICA unalenga kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari kwa kuboresha mazingira ya ufundishaji na kujifunza kwa kuwajengea uwezo walimu na kutekeleza mbinu za umahiri, yani competence based pedagogical practice. Ndugu zangu wageni waalikwa, kama tunavyofahamu, leo tumefikia kilele cha mashindano ya sayansi na ubunifu yaliyowashirikisha vijana wetu ambao baadaye tutaweza kuwapatia zawadi kutokana na kazi kubwa walioifanya iliyotokana na kudadisi, kubuni na kuweka bidii iliyowasaidia kufikia malengo yaliyokusudiwa katika mashindano haya. Ni wazi kuwa mashindano haya yana faida kubwa kwa vijana, kwani yametengeneza dira kwa kizazi kipya cha wanasayansi na wavumbuzi hapa Zanzibar kwa kuhimiza uchunguzi wa kisayansi na ubunifu wa kutatua changamoto tulizo nazo.
Aidha, mashindano haya pia yameonyesha kwa vitendo juu ya matumizi halisi ya mtaala unaozingatia umahiri, ambao mradi huu umefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mtaala wa umahiri unatekelezeka kwa walimu, wanafunzi na jamii kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanasimamia ipasavyo malengo ya mradi huu katika skuli zetu na pia kudumisha mashirikiano yenu na wadau wa maendeleo ya elimu ili kuleta ustawi mwema kwa wanafunzi wetu na taifa letu kwa ujumla. Ndugu washiriki na ndugu waalikwa, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waandaaji, wasimamizi, kikundi cha wataalamu na waangalizi wa mashindano ya sayansi na ubunifu, yani Technical Working Group, na washirika wote kwa juhudi zao katika kuhakikisha mashindano haya yanafanyika na kwa viwango vya hali ya juu, huku tathmini ikiwa ya haki na uwazi. Kipekee kabisa, napenda kutoa pongezi kwa skuli 11 zilizofanikiwa kufikia hatua ya fainali na kuziwakilisha wilaya zenu katika fainali. Naamini haikuwa kazi rahisi hadi kufika hatua hii. Hongereni sana. Kwa kawaida mtu ambaye anafika fainali yoyote anaweza kuwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo nyote ni washindi. Mimi nimepata fursa ya kuyaona matokeo pale, lakini nyote mmeshinda. Yule aliyepewa dhamana ya kuyatangaza atatangaza baadaye, lakini kwa kweli nyote mmefanya vizuri sana. Aidha, niwapongeze washiriki wote wa mashindano haya, na hapa naomba niseme kwamba ikiwezekana ikawa umepata ushindi au hukupata, lakini mfahamu kuwa nyote mabingwa wa sayansi na ubunifu. Ni matumaini yangu kuwa washiriki wote na skuli kwa ujumla zitakuwa na mwelekeo mzuri wa sayansi na kupata matokeo bora katika mitihani ya taifa na kuwa chachu kwa skuli nyingine kushiriki pale fursa kama hii itakapojitokeza. Kadhalika kwa wale ambao watatangazwa kwa washindi, na kupongezeni zaidi. Kazi hii itakuwa nyinyi mmefanya vizuri zaidi. Wale ambao hamkupata mshindi wa kwanza, maana 11 lazima awe mmoja tu mshindi wa kwanza. Haiwezekani nyote 11 mkawa washindi wa kwanza, lazima awe mmoja. Mkimaliza msalimiane, msinuniane, mpongezane, nyote mmefanya kazi nzuri na kila mmoja angeweza kuwa mshindi wa kwanza kati ya hizi shule 11. Nawashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kufanikisha hafla yetu hii.